Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ah, wewe kama wewe kwa nafahamu unajua. Yaani ni kitu gani cha pekee ambacho mtu kajaliwa nacho?
Uandishi. Unajua mimi napenda sana mtu mwandishi. Kwa hiyo ni mwandishi mzuri, ana melodies, anaweza kuimba miziki tofauti. Kwa hiyo leo tunaenda kushuhudia talent kubwa sana ambayo inakaribia au imeingia rasmi kwenye familia ya Wasafi.
Kuna ngoma yote ambayo kakushirikisha usiku wa leo?
Kwa sababu ndo tunaenda huko tutashuhudia.
Sasa
Sio na haraka.
Una kipi sasa cha kumwambia msanii ambaye
Riski bwana, riski na mitihani mingi. Kwa hiyo anatakiwa avumilie, aweke bidii kwa sababu ndo maisha aliyoyachagua. Angetaka kusoma angesoma kwa bidii. Kataka mziki anabidi awe na nguvu, aweke nguvu kubwa na bidii kwenye mziki wake. Kwa tupo hapa, mimi nafikiri wote twendeni jamani tukamuone jamani.
Sawa, tuzungumzie ile kidogo Mbosso. Siku kadhaa pia BASATA wamefanya jambo lako, kufungia kazi yako.
Ndio. Ndio.
Baada ya BASATA kukufungia for the first time kwa lile swala lako la Wese kidogo lile.
Ndio. Ndio baba.
Kitu gani ukawa umejifunza?
Nimejifunza kuheshimu sanaa yangu kwenye ubunifu, nisivuke mipaka. Maana ubunifu ulikuwa umevuka mipaka, mafuta kama mengi mno.
Uselemani ulizidi.
Kwa hiyo nimeomba radhi na nitaendelea kuomba radhi na baraza langu tukufu limenisamea hadi wizara pia. Kwa tuendelee tu jamani na mambo ya burudani.
Na baada alivyokusamehe
Ndio amenisamehe tayari. Nimetakiwa kulipa faini, nimekamilisha malipo ya faini, nipo hapa.
Kwenye ile video ulizani nani aliyezingua sana?
Mimi ndo nilozingua. Asanteni sana jamani.
Habari yako?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Unakuja na style gani leo hii ya vazi?
Ah, si Swahili night.
Yeah.
Kwa Kiswahili zaidi.
Na kwa nini umeamua uingie na Kigoma na umekuja na watu ambao wamevaa cultures?
Tunadumisha mila. Tumeambiwa tuje Kiswahili, tumekuja Kiswahili.
Okay, ni kati ya wasanii ambao ulitagiwa na Diamond kwenye caption yake kuhusiana na hili Swahili Nation. Kwanza wewe ulijisikiaje Diamond anakutag kabisa kwenye akaunti yake?
Yeah, nilifurahi. Nilifurahi.
Msanii mpya anatambulisha leo ni Uwoya. Umepokea wasanii wengi sana by the way, na wewe unaimba, tukupongeze kwa hilo, sauti yako iko mashallah. Leo anatambulisha msanii mpya pengine kwenye industry ya music. Hii safari ya kutambulishwa kwa wasanii kadri siku zinavyoenda, wapi unahisi tunapiga hatua?
Naona tunapiga hatua kubwa sana kwa msanii mkubwa kama Diamond kutambulisha msanii mpya, na imani atakuwa msanii mzuri sana na ni kitu kizuri sana anafanya kwamba amesha piga hatua, anataka kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo it's good.
Sahihi kabisa. Umekuwa ni mwanafamilia wa Bongo Flava kwa sababu wewe ni Bongo Movie, lakini umekuwa na washikaji sana wasanii wa Bongo Flava. Kwa kuna swali tunajiuliza, kama wasanii wa movies wanaweza kuhusika kwenye video za Bongo Flava, kwa nini ishindikane wasanii wa Bongo Flava kwa ukubwa wao kuwepo kwenye movies za wasanii wa Bongo Movie?
Sasa tunapotengeneza movie tunakuwa tunaangalia tunamhitaji nani kwenye movie. Kwa hiyo mpaka mtu anashirikishwa, na maana ni sehemu inakuwa inamfaa. Ukiona hawajashiriki inaonekana hawajafaa kuwa katika hiyo movie. Yeah.
Na pia movie yako.
Kushiriki kwenye nafasi, aidha kwenye video, kwenye kufanya shows au kufanya nini kile chochote, ni moment kwa ajili ya kusupport, kwa sababu ya kupeleka Bongo Flava mbele. Kwa hiyo kwangu mimi kabisa, kwanza bado na watu kibao kumalizana nao, umeelewa? Na hiyo ni collab ambayo kila mtu ana wish kufanya collab na Diamond, umeelewa? Kwa hiyo we looking forward tuendelee kufanya kazi, lakini siwezi kukwambia tu kwamba kuna kazi hapa sasa hivi, we looking forward very soon kwamba itatoka, lakini hiyo ni kila mtu ana matarajio yake. Je, ikitokea collab umejipanga kuifanyia kazi, umejipanga kuipush, kuitendea haki? Kwa hiyo kila siku tunapambana kwa kwenye nafasi nzuri, ili ikitokea hata collab kama hiyo kubwa, unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuipeleka mbali.
Kabisa. Mzee wangu, nikumbushe kidogo na nikuchokonoe.
Naam.
Ushawahi kusema kwamba visaswadi vya mjini tunashare mpaka na Platinum. Mpaka leo bado tunashare.
Kuhusiana sasa na word plays na punchline za kwenye mambo ya hip hop nini, unaweza utaleta contradiction, unaelewa? Lakini hizo hizo line, achana na mambo ya mistari, achana na mambo mengine. Tunaongelea in a positive way kuhusiana na movement zinazofanyika za muziki. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya muziki, tupo tunaishi humu humu, umeelewa? Wewe mwenyewe unatangaza upo humu, tunaishi humu humu. Kwa hiyo obviously kwenye either way tunaweza tukakutana kwenye moment moja mbili, lakini tunapoongelea kazi tuna focus zaidi kwenye positive way.
Wanao wametambulisha tarehe ambayo wataachia ngoma.
Current situation Country Boy ya Lunya tarehe 24 mwezi wa 11.
Yeah. Yeah.
Wewe wanao wale combination yao unaijua vizuri.
Yeah man. Yeah.
Basi ngoma lao itakuwaje? Kwa sababu wana muda mrefu sana hawajarekodi ngoma yao pamoja.
Rahisi kwanza ngoma itakuwa kali sana na kama unavyosema huko sasa hivi mmoja nilikuwa nasubiria. Mimi na Kanti tumefanya ni Kisini Chu, tulifanya collab za Moko, collab mbalimbali ambazo zimefanya vizuri, lakini Kanti na Lunya na Isu walifanya ngoma moja tulikuwa ni Tell Them kwenye albamu ya Country Wizzy. Na Lunya alikuwa ameimba tu yeye na Tikisa pia washafanya ilikuwa ngoma kubwa. Kwa hiyo baada ya muda mrefu unaona wanarudi tena na hii kazi. Kwa hiyo na hisi itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo yeah, mimi mwenyewe nilikuwa niko busy lakini nimeona hiyo project inaandaliwa, so nitapata muda wa kusikiliza. Kwa hiyo najua itakuwa big mashup yeah.
Huu mwezi Novemba tumeona wasanii wengi wana announce kutoa ngoma. Tumeona Rayvanny atatoa ngoma inaitwa 45 kama sikosei.
Yeah.
Pia Harmonize atatoa albamu yake kama inaitwa Visti Bongo, na pia tumeona WCB ana announce msanii mpya.
Yeah man. Yeah man. Yeah.
Unafikiri ushindani upo vipi huu mwezi na kitu gani ambacho umekiona zaidi huu mwezi Novemba?
Unajua mara nyingi wasanii kila mtu anapanga plani zake. Sasa sometimes unakuta plani zinakutana, umeelewa? Na muziki unabidi uwe uko active. Sio tu mwezi huu, like kuanzia kuanzia Januari zimetoka nyimbo, vimetoka vigongo vingi. Umeelewa? Kila muda ngoma zinatoka. Hizi ngoma zote hizo ni acha ni enjoy hizi ngoma za kina Jay Melody, hizi ngoma za kina ngoma nyingi sana hiti zimetoka hapa kati, Shisha, umenelewa, Sele. Mwaka mzima umekuwa uko busy, watu wanatoa hit baada ya hit, hit baada ya hit, hit baada ya hit. Kwa hiyo kuna muda ilikuwa hip hop zime take over kina Young Killer, kina Young Lunya. Kwa hiyo nafikiri ni big project, watu hawataki kumaliza mwaka bado hawajamaliza project program zao. Watu walikuwa na program zao wanaendelea kuzimalizia. Kuingia mwakani watu wana vitu vipya pia.
Bwana mzee wangu, tukamsikilizie msanii huyo watatambulishwa, alafu tupige story zaidi hapo.
Yeah man. One love, yeah, bless.
Poa bro.
Guys, wanangu mimi naanza. Au si tuondoke tuko the Superdome kwenye uzinduzi wa msanii mpya WCB Wasafi. By the way, kabla tunakutana Gigy Money.
One and only. It's all about Swahili, right?
Yeah, na by the way umependeza Kiswahili.
Waswahili ndo sisi. Tunaheshimu sana party, tunaheshimu sana red carpet. We don't fuck with this shit. It's the original. This shit is real.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa tunajiuliza kwamba Gigy Money tumemzoea na mavazi yake red carpet. Leo Kiswahili Swahili atakujaje? Umeni surprise pia.
Aka mimi ukiniongelea kwa Nigeria naita mke wa Muibo, mke wa Muyoruba, mke wa Oga. Sema ndo hivyo tu.
Sahihi.
Things are, yeah, inabidi tuende kutokana na kitu kinavyohitaji. Kuna mtu atavaa gauni la kumetameta hapa siku ya Kiswahili. Tavaa bandage. So leo tumetaka kuvaa Kiswahili. Ukiangalia hata ya zetu, ukiangalia Wabantu, ukiangalia walivyovaa mama zetu wafungwa. It was just like this.
Sahihi kabisa.
Yeah, Waswahili tunavaa hivi.
Na umependeza.
Thank you so much.
Yeah.
Can I go jamani, kalewe ndo tutafanya.
Umepatana nani kidogo?
Ah, this is my friend, almost 10 years. Anaitwa Farida, ni Mkenya. Actually wabongo wamenishindwa kwenye urafiki, kwa nimeamua kwenda nchi jirani.
Dada Farida. Ni kweli miaka 10 na Gigy Money ipo washikaji?
Yes. Kwa nitakudanganya, nitakumpa kiki mimi huyu.
Eh?
Unamwona anacheka hivyo?
Eh.
Betri, nyaya tupu, hamna akili hapa.
Aje.
Hebu wewe naye.
Tarehe 2 unaenda kufanya show Canada, Toronto. Na vipi umejipangaje kwenda?
Ikifika sasa hata uhai wenyewe na pologa nitapiga tarehe 2 mimi.
Kama hizi ndo shughuli zetu. Yaani kwanza niliposikia tu usiku wa Waswahili nikasema sitaki kuharibu.
Si ndio? Ah.
Nikanunua kanga yangu nimeshona kama hivi unavyoniona.
Sahihi kabisa.
Sina ubabaifu.
Na
Ehe, mambo yangu yako meupe kama tishu.
umenyoka.
Ah we, sipindi pindi.
Wasanii wapi anatambulisha leo WCB Wasafi? Umewazungumzia wasanii wengi sana. Sijui huyu labda ushakumsikia Masha.
Sitaki kutoa siri. Maana ni mapenzi.
Si tayari washamtambulisha huko. Huu umesikia kazi zake?
Ah. Eh.
Eh?
Kazi zake nazijua.
Ana collab labda na Mbosso, Zuchu.
Zote zipo na utaziona kesho.
Ah, hatari sana.
Eh. Huyo mtoto si noma. Afu mtoto mimi nimemkuza mwenyewe.
Serious?
Eh.
Masha umemkuzaje huyo?
Huyo msanii? Hii wewe kwanza wewe kuna msanii gani ambaye hajapitia kwangu? Alotambulisha ni msanii yupi? Wa Singeli au wa Bongo Flava?
Huyo huyo mkuza wewe.
Kwa sababu bado Mungu wangu kuna kidude hapa kimeanguka.
Eh. Eh. Ila ni mkubwa pia.
Eh?
Ila ni mkubwa.
Eh, ni mkubwa sana na ni mkubwa tu kwa sababu ni mtu ambaye anaimba vizuri, anafanya kazi vizuri na tunategemea hatutuangusha kwa hili.
Ah. Sure.
Lazima Mbosso hapo mmoja.